Mkuu wa wanajeshi wa Lebanon amethibitisha kuwa msemaji wa Hezbollah Mohammed Afif ameuawa katika shambulizi la Israel mjini Beirut. Kulingana na vyanzo vya habari vinavyomilikiwa na serikali ya Lebanon, shambulio hilo liligonga makao makuu ya chama cha kisiasa cha Baath katika eneo ambalo linasemekana kuwa lina watu wengi la Ras al-Naba Jumapili hii. Afif, ambaye ni mmoja wa wachache waliobakia wa kundi hilo, alionekana mara ya mwisho Jumatatu wiki jana akitoa taarifa katika kongamano la mashinani kusini mwa Beirut ambako kundi hilo limekita kambi. Shambulio hili limeua watu wanane na kujeruhi 14 zaidi na linajiri kufuatia kampeni ya Israel dhidi ya Hezbollah ambayo imeongezeka tangu mwishoni mwa mwezi Septemba, huku likionekana kama sehemu ya mkakati wa Israel wa kulenga Hezbollah zaidi ya viongozi wa kijeshi. Zaidi ya watu 3,400 wameuawa nchini Lebanon tangu Israel ilipoanza kuzidisha mashambulizi yake kufuatia msaada wa Hezbollah kwa Hamas, na imesababisha zaidi ya watu milioni 1.2 kukimbia makwao. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.